This is special for you.
Tumeweza kusikia sehemu mbalimbali kwamba ushoga unalazimishwa na mataifa makubwa. Mataifa makubwa ndio yanayotaka ushoga uweze kukubalika duniani kote na asilimia kubwa ya watu wanaume waweze kuwa mashoga. Sasa sababu ni nini ama wana lengo gani? Kwa nini wanaipushi sana hiyo issue? Na pia tumeweza kusikia kwamba watu wanatakiwa kupunguzwa, yani wa population ya dunia isizidi kuongezeka kwa sababu wabishi watazidi kuongezeka na hawataweza kufanikiwa malengo yao. Sasa Pastor Kapola ameweza kuzungumza hapa kupitia Special 4u TV. Nimeweza kupata video yake niweze kumsikiliza wewe na mimi na yeye na yule mwingine, tumsikilize kwa pamoja kila alichokisema, alafu tutaidiscuss statement yake. Je, ina ukweli ndani yake ama haina ukweli? Tumsikilize Pastor Kapola alichokizungumza.
Shetani anapokuja siku za mwisho, hiki ndo atakachokifanya. Kuna kitu mnakisikia kinaitwa New World Order, kitakuja na mpinga Kristo atakapokuja. Maana yake nini? There is the world order that the whole world should follow, lakini yeye akija atakuja na New World Order. Kumbe kuna order inaendelea saa hizi ambayo ndio Mungu aliiweka. Mwanaume awe kichwa, lakini when he comes with a new world order anapindua, wanawake wanaanza kuwa vichwa. Hivyo unajua kwa nini kuna massive movement ya mambo ya ushoga sasa hivi? Kinachofanyika, we are killing the power of man. So wanaona ni normal ku act like mwanamke. Why? Tukipunguza idadi kubwa ya wanaume ambao ni wanaume rijali, tuna uwezo wa kupitisha oda zetu. Kwa nguvu ya wanaume halisi inakatika siku baada ya siku. Nikikupiga wewe kwenye moyo wako nikakufanya uwe shoga, huna sauti, huwezi kuongea kama mwanaume. Kwa hiyo misuli ya kubisha ya kiume huna. Kwa ninapo impose hili jambo likawa kubwa kwenye uso wa nchi, maana yake nini? Nitakapoleta sera nyingine ambazo hazifai, mtazipokea kirahisi. Only real men can question. Njia ya pili, take the money, make them weak and make women more financially powerful than men. Namba ya wanawake ni kubwa kuliko wanaume. Watoto wa kiume wanaozaliwa ni wachache kuliko watoto wa kike wanaozaliwa. Alafu sasa zaidi wawe na hela kuliko sisi. Tafsiri yake unaelewa? The voice is lost. It's good for women to have money, but it is even more beautiful for a man to have money. Wanawake wenyewe wanajua sio sawa mwanaume kukosa hela. Ndio maana hata ukiwa hauna hela, anataka kupeleka nyumbani kwake au mbele za rafiki zake, atakupa wewe hela akusafishe. Na yeye anajua from their heart they know it's not okay for a man to lack money. That's why we have to be very strong financially. Then we cannot be strong financially if we are not strong spiritually. Kwa sababu ni Mungu ndo anabariki watu. We worship God, and as we worship him, he makes us stronger. Mungu hatuweki maeneo kwa sababu tu anataka tuonekane tuna hela. No, akikupa hela anakupa money with a mission. God is giving you money with a mission. Ana agenda yake.
Amen.
Ana agenda yake. He want to make us strong again. Ninamuomba Mungu kwa jina la Yesu, sisi na uzao wetu hatutapotea.
Amen. Amen.
Nasema sisi na uzao wetu hatutapotea.
Amen.
Nasema sisi na uzao wetu hatutapotea.
Amen.
Mpinga Kristo hatatuondoa.
Amen.
New World Order haitatuondoa.
Amen.
In the name of Jesus.
Nadhani umeweza kumsikiliza Pastor Tony Kapola ambaye yeye ameyazungumza hayo kwamba lengo ni kuleta New World Order. New World Order inamaanisha nini? Saa hii kuna world order ambayo kwamba mwanaume ni mwanaume ndiye kichwa na mwanamke ni mwanamke, atafuata kile mwanaume anachokisema. Lakini je, wakipunguzwa wanaume ambao waliopo duniani hapa, wengi wakageuzwa kuwa wanawake, kipi kitatokea? Wabishi hawatakuwa. Mwanaume lazima akiambiwa kitu lazima aulize, lazima aseme hii ina maana gani, ama inataka nini, ama ni kwa nini tufanye hivi. Ndivyo mwanaume alivyo, ndivyo mwanaume alivyoumbwa. Mwanaume huwa hakubali kubali, lakini kwa sababu mwanamke aliambiwa kwamba yeye kazi yake kwa mwanaume ni kuobey, hivyo basi lazima ataobey kwa mwanaume. Kwa hiyo wanaume wengi wakibadilishwa kuwa wanawake wataobey, hawata question, wataobey. Kwa hiyo wanaume watakuwa ni wachache ambao watakuwa wameleta New World Order, na hiyo New World Order ambao wanawake watakuwa ni wengi, wanaume ni wachache. Wanaume ambao watakuwa ni wale wenye power sasa, ambao wanaweza kuicontrol dunia, ambao kama Pastor Tony Kapola anavyosema kwamba hao wanakuja ni kama mpinga Kristo. Mpinga Kristo ni mtu ambaye anakuja, ambapo tumeweza kusikia fununu kwamba itakuja dini moja, serikali moja, kila kitu kitakuwa kimoja. Kwa hiyo haiwezi kuwa kimoja kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao sio wanawake, hawawezi kuobey. Kutokana na kutokuobey, basi inabidi ije mpango kwanza wa kufanya wanaume wote waweze kuwa wanawake ili waweze kuobey. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wanaume wengi wakibadilishwa kuwa wanawake wanapewa na pesa, anapewa na pesa, anakuwa na pesa. Ndio tunaweza kusikia kwamba baadhi ya mashoga unasikia wanakuwa na pesa, wanapewa pesa. So kitu kama hicho hapo kupitia Special 4u TV. Mimi nikushukuru sana, niishie hapo. Nadhani umemsikiliza Pastor Kapola. Mimi yangu ni hayo na sina mengi. Jina langu Jack Special kutokea Special 4u TV. Ukinicheki katika kurasa za Instagram, Facebook na popote pale natumia Special 4u TV, lakini Instagram natumia Special 4u TV ama Jack Special _1. Asante sana. Be simple, be social.